Upendo wake kwake. Kwa maana nyingine, ingekuwa ni kwa dunia ya leo, kwa mtu ambaye amekaa miaka mingi pasipo mtoto, halafu Mungu akambariki yule mtoto, upendo wa mama na baba kwa yule mtoto haupimiki. Kwa nini? Kwa sababu ni katoto kapekee, wamekapata baada ya machozi, wamekapata baada ya kilio, wamekapata baada ya kusemwa vibaya, wamekapata baada ya kuonekana vibaya ndani ya jamii. Lakini baada ya Mungu kumpa, oh, Mungu nampenda sana, akarejea tena kwa Ibrahimu akasema, sikia, nitolee huyo mtoto kuwa sadaka, tena sio sadaka, sadaka ya kuteketezwa. Nikamuuliza Mungu, kwa nini hukusema na Sara? Kwa nini hukusema na Sara? Lakini nikapata majibu ya haraka. Ungekuwa wewe ndio mama leo, ungekubali kumtoa Isaka? Tena sio kumtoa akakae madhabahuni kama kina Samueli, ukachinje awe sadaka ya kuteketezwa. Yaani unachinja alafu unaiteketeza kwa moto. Mungu akana mpima Ibrahim. Je, Ibrahim unanipenda kwa kumaanisha? Jambo hili limefichika ndani ya kanisa. Nilienda mahali fulani nikasema, ndio maana sisi tuliookoka kuna wakati tunaishi maisha kama vile Mungu tuliye naye hayuko hai. Yaani tumeokoka, lakini maisha tunayoishi ni kama wokovu ni umaskini. Mahali pengine watu wamekosa ushuhuda wa kuokoka kwa sababu ya maisha tuliyonayo. Watu wanajua ukiokoka ndio maskini, lakini Biblia tunayoisoma ambayo ni pumzi ya Mungu inasema utajiri tena udumuo unapatikana kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Swali ni kwa nini hatumiliki? Swali ni kwa nini hatumiliki? Jamani, mimi nimekaa Dar es Salaam, lakini Mungu amenipa neema ya kuzunguka mikoa mingi kwa ajili ya Injili. Huwa nafika najiuliza, unafika, kuna sehemu nilifika nikalikuta kanisa pale, yaani watu walioko ndani ya kanisa na lile kanisa hawalingani. Kanisa limebeba wafanyakazi wenye mshahara kila mwisho wa mwezi. Kanisa limebeba wakulima wanaopata mihela mingi. Ukitembea kwenye nyumba zao zinapendeza, zimenawiri zile nyumba. Nilipoingia mahali pale kanisani, baada ya kuingia tu, Mungu akaniambia sifurahishwi na hali hii. Nyumba ya Bwana imedharauliwa. Ukienda kwenye madhabahu ya Bwana pamedharauliwa. Kanisa halina hata dirisha wala mlango, lakini humo ndani kuna watu wameokoka na wanasema wanakwenda mbinguni. Ngoja nikwambie, Bwana akaniambia upendo wa hawa watu kwangu haupo. Mtu anayempenda Mungu anamjali, anaijali kazi yake, anaijali.